Dada madolari.
Niambie shemeji yangu Kasoko.
Nipunguzie basi madola na mimi kidogo. Eh?
Yako wapi basi sasa hela?
Ah, naona mambo mazuri kweli madolari.
Haya.
Nang'aa. Naona kichwani huko madola yanameremeta. Naona mambo leo mazuri, vitu vimenona nona hapa. Eh?
Karibu.
Sasa mimi leo sijaja kukopa. Sijaja kukopa. Leo niko vizuri, niko vizuri leo. Lakini sasa dada madolari, hebu niambie kitu kimoja madolari. Unajua mimi nimezoea kukuona wewe na shemeji mnaambatana hivi kama kumbi kumbi. Lakini siku hizi simuoni shemeji, kulikoni?
Yaani shemeji, sio shemeji, mwanaume chefu chefu kala kashanitibua. So mwanaume yani.
Kulikoni tena?
Yaani mwanaume kila siku yeye ana hela.
Eh.
So akula, so akuvaa, so chochote. Yaani hata vijola tu vinamshinda. Sasa mwanaume gani mimi sasa hivi nimeachana naye natafuta mwanaume wangu mwingine.
Utafute mwanamume mwingine? Ah, kwa sababu huyu mwanamume wako hakuhudumii. Kwa hiyo unaona bora utafute mwanamume mwingine.
Ndio sasa nitafanya mama anipi matumizi wala chochote cha kunipa kila siku yeye ana hela mwanaume gani?
Unajua, sikiliza nikwambie dadangu. Iko hivi. Hapo unisikiliza kwa makini hapa. Tena unisikilize kwa makini kweli kweli. Yaani ukiona mwanamume wako hakuhudumii au hakutoshelezi kiuchumi, usitafute mwanamume mwingine. Tafuta kazi. Umeelewa dadangu? Kwa sababu gani unajua? Ile sio kazi unajua ile. Ile ni starehe. Unaona? Sasa nyinyi mnafanyaga kama kazi, ile ni starehe. Ukiona mwanamume wako hakuhudumii kiuchumi, wewe tafuta kazi, usitafute mwanamume mwingine.
Sikia basi shemeji yangu Kasongo.
Eh.
Nakuheshimu, naomba uende.
Eh?
Toka.
Eh?
Toka.
Ndio imekuwa hayo tena.
Nenda.
Nikomeshe basi hata kipaja. Kesho sinda kulipa.
Si kwamba uende au si?
Ah. Basi bwana.
Ah, toka.
Chips zenyewe kwanza hata hazina hata chumvi.
Shogangu vipi?
Poa mzima.
Marejesho vipi?
Ah, mimi sio shida zangu. Zinalipa kila siku.
Ah, usihamie.
Lazima basi wazoee.
Makubwa. Eti majeshi sio shida zake.
Hiyo ni wewe. Nalipa vizuri tu. Hey, mie
Mimi bado 6,000 tu.
Bwana kesi wa pale juu dukani.
bado sio shida zangu.
Kumbe ndo maana.
Asa ni mguu mmoja ni baba yani.
Alafu lakini umo.
Namweka kama chizi.
Ndio maana anajipitisha sana pale.
Hatari. Sasa lazima anione, nataka hivi.
Never alivyodamu
Ai.
Akitembea nyuma pale lazima anione.
nakwambia kama nakwambia.
Mikopa kopi sasa hivi.
Tena kopi kopi ovyo.
Jamani mimi nimepita pale nasikia oh shemeji kwa nani? Sikole ndugu yako. Mimi tena ndugu yangu.
Ndugu gani?
Acha tembee shoga yangu.
Bwana nenda katamba naye.
Ui.
Jamani, mbona mniwiti?
Ah, kumbe upo, karibu.
Karibu.
Ah, timu chizi.
Karibu jamani timu chizi.
Karibu.
Karibu bwana kitu.
Karibu Njoo.
Njoo.
Njoo bwana, mimi nipo.
Mimi nani sauti na semeni?
Njoo, njoo. Karibu kae.
Karibu.
Jamani, na ubuyu. Kuna koo. Kausha damu.
Mbona kausha damu?
Kitanda. Kabati. Malizia.
Ukachukuliwa.
Shoga yenu.
Nani huyo?
Nani huyo?
Amumjui?
Aku. Ndio tuambie wewe.
Unatuambie.
Wewe ni useme ujingatangata nini?
Tupe watu tumegana kusisahau makenya za kimem tumehe.
Si umwage.
Hebu tupo ubutu muunye.
We, shoga yenu naniliu Mwamfula huko. Unaona Kumbe unamjua huyo Habiba.
Alofanya birthday au?
Kumbe Habiba.
Mikopo itamuua.
Makubwa.
Aibu naona mie.
Bado hujasema mwaka huu.
Kitanda. Bwana Mturuki kumbe.
Waluanga pale mpiga debe Manzese Manzese.
Wewe hujaambia uchangie. Kwanza mmepika?
Toka hapa kama sitakaje.
Au niondoke hamtaki umbe mwingine?
Wewe usiondoke, kaa hapo ne.
Kaa hapa tupombea tujapika hatuna hela. Leo tumepeka marejesho.
Haya.
Tupe.
Sasa je?
Kwanza mmepika, tuwe serious.
Hatujapika, unaviona
Hatujapika.
Hatujapika tuna hela tumepeka marejesho.
vyombo hivyo vimenuna hapo.
Ila leo ndugu yangu, yani kila ninachokigusa leo hakiendi, kila ninachokigusa hakiendi, kama nimerogwa yani.
Yaani mimi mwenyewe kila ninavyozipanganya mbanga zangu huko mbanga haziendi kabisa bwana.
Hivi ndugu yangu, haya maisha wewe unayaonaje haya?
Bwana, haya maisha hata kuyaelewa mimi sielewi bwana.
Yaani kipato kiko pale pale, lakini gharama za maisha zinazidi kupanda kila siku.
Yaani sasa hivi gharama zimekuwa Mungu chibidu, zimekuwa chini juu juu chini.
Unajua kwa sababu gani? Mimi najiuliza, ina maana tunavyoteseka hivi hawaoni?
Hilo ndio la kujiuliza hilo. Ina maana serikali haya mateso hayaoni?
Unajua kuna hawa wataalamu wa nini ya sensa sijui nini mambo ya takwimu haya, sio wanahitaji.
Hey. Sensa tulihesabiwa.
Tulihesabiwa, unakumbuka eh?
Hey. Hey.
Sasa wanasema kwamba Watanzania sisi idadi yetu jumla tupo milioni 60 sijui
Au milioni 61. Hey.
Sasa mimi najiuliza kama tuko milioni 60 au tuko milioni 61, kwa nini serikali isimgawie kila Mtanzania milioni moja moja?
Hilo ndio hapo nimekupa eko. Watugaie kila mtu afena chake.
Kwa sababu kama tuko milioni 60 au milioni 61, wakitokea kila mtu milioni moja moja,
Hey. Hey. Kila mtu anakufana chake.
wanatupunguzia hata makali ya maisha.
Hey. Kila mtu anakula milioni moja, milioni moja.
Maisha kidogo yanakuwa afadhali.
Hey. Hapo ndipo nilipokuwa napataka. Hapo hapo. Watu gaie kila mtu milioni yake, aangalie mambo yake kila mtu.
So, serikali haiwezi kukosa milioni 60 au milioni 61.
Milioni 60 ipo, pesa zipo serikalini huko.
Wangetugawia milioni moja moja kila Mtanzania, kwani kuna hasara gani?
Kila mtu afina chake.
Sasa ndugu yangu, mimi najua leo umenipiga ofa leo ya wali hapa. Mimi nakushukuru kwa hilo. Sasa niazime shilingi 5,000.
Bwana, siwezi kukudanganya, mimi 5,000 hapa sina, mimi hali yangu tete.
Ah, ndugu yangu, upo?
Naam ndugu yangu. Nipo ndugu yangu.
Duyu. Bwana.
Naam.
Yaani unajua mpaka jina lako nalisahau, Davidu. Davidu.
Ndo mimi ndugu yangu.
Ah.
Kitambo.
Ah. Ndugu yangu, naona mafanikio yanatenganisha siku hizi Swaiba.
Hamna kaka, ni nani tu juhudi za hapa na pale, tuna ubize kidogo tu, unajua bwana.
Ase, yani unajua bwana, yani unajua mtu ukikutana na watu kama nyewe wenye mafanikio, yani nuru unaiona hii hapa, unaiona.
Ah, chawasela bwana.
Ah, Davidu.
Na.
Swaiba, hebu tuambiane ukweli. Unaona, njaa haimpendezi mtu. Haimpendezi mtu.
Kabisa.
Hebu niambie, nini siri ya mafanikio?
Kaka ni kupambana, kaka tupambaneni, tujitume.
Hata siri ya mafanikio kujituma, nani ambaye hajitumi? Nani ambaye hajitumi? Nani hajitumi? Mimi sijitumi mimi. Mbona sifanikiwi?
Sijakwambia ujitumi kaka. Tupambane tujitume. Kipindi kile unafanya kazi ya kubeba mchanga umekaa kimya, nikifanya nikibeba kifusi, oh nimechoka. Madhara kama hayo sasa hivi sasa. Nakula neema sasa hivi.
Sikiliza ndugu yangu. Unajua nyinyi watu wenye mafanikio nyinyi.
Naam.
Nyinyi mna mbwembwe kweli nyinyi.
Ah, kaka kivipi kaka?
Wewe unamwambiaje mtu kwamba eti siri ya mafanikio kujituma? Mimi sijitumi. Nani ambaye hajitumi? Mimi najituma kweli kweli. Hebu nieleze ukweli. Unajua nyinyi watu wenye mafanikio nyinyi mna jambo.
Kivipi kaka?
Kuna siri nyuma ya pazia.
Ipi? Ipi?
Tuambiane.
Ah, niambie wewe kuna siri gani ambayo unaifahamu niambie.
Ah, kwani nani asijua kama kuna nyoka? Tuambiane kama huyo nyoka ang'ati na sisi hatuhusike. Kama huyo nyoka ang'ati na sisi pia tuhusike kwenye huyo nyoka.
Oh, unahisi sio mafanikio yangu mimi nafuga nyoka, si ndio? Sasa kama unaona siri ya mafanikio yangu kufuga nyoka, fuga yako kaka, kafuge chatu. Fuga wewe.
Ndio imekuwa wewe. Watu wenye mafanikio wana siri kubwa sana hawa. Oh, sijui kujituma, kujituma. Nani ambaye hajitumi? Watu tunajituma mpaka migongo inapinda, lakini hatufanikiwi. Kuna nyoka nyuma ya pazia, kuna nyoka. Kama huyo nyoka ang'ati, mtu ambie na sisi tujiingize kwenye huyo nyoka. Njaa haipendezi mtu. Kuna mtu anataka umaskini? Eti kujituma, kujituma. Kenge wa blue.
Hivi chafu una akili wewe? Eh? Hivi una akili kabisa kichwani mwako wewe kabisa unajielewa kabisa? Hmm?
Yaani dada, ni umetoka na huko unakuja hapa mimi unanifokea, sikuelewi, maiti kachu. Ushaanza sasa dada.
Nishaanza nini?
Sasa mimi kosa langu ni nini naona?
Kosa lako kuweka makondomu yako kwenye kabati langu mimi. Kwa nini wewe kwenye kabati langu mimi? Wewe huna begi lako?
Vitu vile mimi nimeenda kuvificha kwenye kabati. Wewe pekenyo pekenyo zako umeenda kuvipekenyua huko umeviona. Haya sasa.
Kabati lako.
Si ungenyamaza?
Ningenyamaza nini? Nini? Kaeka kwenye kabati lako ili mama akija akute kwenye kabati. Sio kwenye kabati langu mimi, kwani langu mimi? Kwa nini langu mimi?
Nikutuma upekue?
Sasa sikia. Kabla sijakuja kumwambia mama upuuzi wako uliofanya. Katoe.
Wewe bwana unayo unazingua. Wewe vitu mimi kule nimeenda nimevificha na wewe unaenda kuvipekua pekua.
Huna kabati lako wewe?
Sasa kule umefuata nini?
Katoe vitu vyako kwenye begi langu mimi. Nikija kumwambia mama yako atakuzibua wewe.
Ah, nenda bwana.
Muona sura yake hivyo kwa mbovu. Yaani sijui kashaanza zinaa lini huyu mtoto jamani. Mimi ananichosha.
Huu mguu ulikopoa kwako.
Wangu mimi.
Sheria unaijua? Lashmi.
Lashmi. Kafanyaje tena?
Atembea na bwana wako.
Bwanangu.
Atembea na bwana wako. Jiongeze.
Bwana hivyo kuona mwana Isaya wewe. Hivi kuchukua mimi bwanangu wewe. Hivyo je kama anauma?
Bwana yeye usinitishie, kama mume anauma basi na mke pia ana kijiko upo. Ukiona hivyo kuna kitu mwanaume wako kwako kakikosa, ndio maana kaja kwangu upo. Nampa vitu adimu. Ha, upo.
Si unatamba hapo kwenu, tamba pande zako. Nitakuona pande zangu. Wewe unataka kisa upo kwenu hapa. Tamba hivyo hivyo. Yaani tamba hivyo hivyo. Wewe bwanangu yule sawa eh? Bwanangu anauma.
Yaani unakuja unanitambia eti nyoko nyoko nyoko. Mumeo? Ha! Mumeo kwako peke yako na tunakula na tunatamba naye upo eh?
Wewe, yani tutaonana.